Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema tena Mungu ametupatia watumishi wa Mungu wazuri wa vipindi vyetu vya Esther Masanja TV. Kipindi kumbuka kinaitwa Amka na Neno. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tulikuwepo jana, tulikuwa tunazungumzia kuhusu kwa nini Mungu ajibu maombi ya watu. Nilisema vitu vingi sana, kuna dhambi kama vile sana anavyosema dhambi zenu zinasababisha mkono wangu unakuwa mfupi na sikio langu linakuwa zito, kwa linasababisha Mungu asitende. Lakini pia nikasema jana kuna tunaomba na tujibiwi kama Yakobo anavyosema, sababu tunaomba vibaya. Unaomba kwa tamaa zako tu, unaomba ili wakomoe watu, unaomba hakuna faida ya Mungu, unaomba Mungu nipe kazi, watoto wangu wakasome shule nzuri. Katika kusoma kwao shule nzuri, Mungu anafaidi nini? Nikakwambia Hana kila siku alikuwa anaomba ili afanye bato na mke mwenza wake ambaye ni Penina, na ndio maana Mungu akumpa. Lakini siku ambayo Hana alirelease ya kwamba nikiomba kitu na nimpe Mungu kisiwe kwa faida yangu, na ndio siku Mungu alimpa Samueli. Na ukiomba kabisa kwa kuangalia kile kitu kwa kutokujimilikisha, niseme unamilikishia Mungu kile unachoomba kiwe kwa faida ya Mungu, Mungu anakupatia kitu bora zaidi. Ndio maana Mungu hajampatia mtoto kama mtoto, lakini amempatia mtoto ambaye atasimama juu ya taifa. Kuna kazi ambayo unamuomba wewe tu na uipati kwa sababu unaomba vibaya. Ila ukiomba kwa mapenzi ya Mungu, kuna kazi unakokaomba hata kupatia kale, atakupatia kazi nzito na nzuri na kubwa sana. Haleluya. Tumesimamia kile kitabu kinachosema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ni Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza. Kwa kitu kingine kinachosababisha watu wengi hawajibiwi maombi yao au kila wanachokiomba Mungu akijibu. Sababu mojawapo ambayo Mungu aliongezea, tukiachana na dhambi, kuomba vibaya na kutoshika sheria ya Mungu, kitu kingine ni kutambua, ukiacha nikwambie, kutambua majira ya hicho kitu unachokiomba. Haleluya. Kila kitu, kumbuka Biblia inasema kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo unalohitaji lina majira yake bana. Lina majira yake ambayo Bwana ametia kwamba huyu mtu akifikisha miaka 20 na kitu lazima aoe. Sasa kipindi kile bana, hii kitu hakijakaa kitaalamu kwa kuomba sana no, lakini kinakaa kwa kufikiria tu. Kinakaa kisaikolojia na ukakaa ukafikiria. Hivi vingine vinakaa kwa kuomba maisha matakatifu, kwa kuomba pia, lakini hiki inakaa kisaikolojia. Hii ni kitu ambacho unakaa unafikiria. Okay, kuna kitu unachokihitaji lakini kimekuwa nje ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipo nje ya muda. Kwa mfano, Mungu ameweka kila kitu kipo tu. Kipo kimekaa, huyu akifikisha lazima afanye. Kuna umri ilitakiwa wewe uolewe. Okay, sasa kuna umri ilitakiwa wewe uolewe. Lakini ilipofika hiyo umri wa kuolewa, mwenzangu ulikuwa unadanga. Unaelewa? Ukawa unadanga. Kwa kila mwanaume ambaye alitakiwa kuoe, alipokukuta unadanga, akasema mwanamke wa tabia za hivi, akapitisha. Kwa ndio ulikuwa umri wako wewe, ila shetani alifunga fikra yako, ukashinda kutambua majira yako. Wanaume walikuja, ukazingua, ukasema ni bado binti. Sasa leo kipindi kile nakumbuka ulikuwa na miaka 20, 10 na kitu, lakini safari unakuwa na miaka 30. Majira yako yalipita pale. Kuna kazi ulipewa, ufanye kazi kidogo tu, lakini ukasema bado, kwanza mimi nahitaji kufanya mambo mengine. Ukapewa kazi ama ukadharau kazi. Kwa mfano mimi niliwahi kudharau kazi ya 50,000. Sawa. Nikapewa kazi ya 50,000, nikadharau ni pesa ndogo kwa mwezi. Nikamuunganishia rafiki yangu fulani. Rafiki yangu akaingia kwenye hiyo kazi. Iliomba tu baada ya miezi 6 akaanza kupata 800,000. Hadi sasa hivi kaoa kwenye hiyo kazi, ana maisha yake mazuri. Safari hii ameshapandishwa cheo, anapata 1.5 milioni. Kazi ambayo mimi ndio ningeifanya, lakini nikampa nikaidharau. Unaona, kwa Mungu alinipa, lakini ikafikia sehemu nikaipiga teke hiyo kazi. Unaelewa? Majira alikuja, lakini sikuyatambua. Laiti ungetambua ungetembea wema. Okay. Kuna vitu vingi tu tunapitia. Ilikuwa majira wewe kufungua biashara, lakini ukadharau mwanzo wako mdogo. Kwa tayari leo unaweza kuomba na ujibiwe kwa sababu majira yako yalipita. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kila jambo, kila jambo unataka kufanya, liwe ndoa, liwe nini, kumbuka ni kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Asubuhi ya leo. Wewe hapo mateso yako ni kwa sababu ya majira uliyoyapitisha. Kuna muda ulitakiwa uombe sana, lakini hukuomba kutengeneza kesho yako. Leo kesho yako inakuwa inapigwa. Wazee wengi leo wanalia kwa sababu jana yao kuitengeneza vizuri. Haya, unahitaji uende kwenye huduma upate matokeo makubwa. Watu waanguke ukiimba, watu waanguke ukihubiri tu, ukiwawekea mikono manifestation iwe kwa wingi. Haya, majira ilikuwa ni wewe uombe jana, upiga magoti jana, siku za nyuma zilizopita, kwa sababu kuna mkutano ulikuwa mbele yako. Yale majira hukuyatambua, unakuja kurupuka leo unawaletea watu nini? Sawa? Kuna vitu ambavyo watu wengi tu yaani kutambua majira ni kitu sahihi, ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Nataka kufanya biashara. Je, katika hiyo biashara unataka kufanya ni majira yake? Ndio pale unajikuta unafanya biashara na hakuna unachokipata. Unafanya biashara hakuna kinachoendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu au kutambua wakati na majira. Taka sana kuwa mtu wa kutambua nyakati na majira. Na ndio maana katika Biblia kuna watu wengi kabla ya kufanya chochote walikuwa wanamuuliza Mungu, nikujua nikienda nitakuwa salama, nishuke kupigana na watu? Daudi sana ni mtu wa kuuliza sana maswali. Hivi nishuke kupigana na watu? Nishuke Ramoti Gileadi? Shuka. Akishuka anaenda anapigana nao. Lakini wewe ulikuwa mtu ambaye ukutambua nyakati na majira, ukaenda kichwa kichwa, ukaangukia poa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaendelea kesho na somo hili, nafikiri tutalimalizia kesho. Mungu akubariki sana. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anisikiliza muda na wakati kama na huyu, natangaza ukamfanikishe katika kila anachokifanya. Mfanye atambue nyakati na majira yake, kwa sababu asipotambua majira atampita na ataona Mungu jibu maombi, kumbe ulimjibu lakini yeye hakukuwa makini. Katika jina la Yesu Kristo, tupe kufanikiwa katika kila tunachokuomba. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.